Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambacho kinakuja kwako kila wiki, na leo tena upo nami Baraka Tossy, na sote kwa pamoja tutaangalia katika somo la 11 ambalo lina kichwa kinachosema utume kwa watu ambao hawajafikiwa, sehemu ya pili. Na kabla hatujaendelea, basi tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante tena kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujifunza kutoka kwako. Muda huu tunapojifunza kile ambacho unahitaji tujifunze kupitia somo hili katika juma hili, katika tuwezeshe tukumbuke na tuelewe na tutendee kazi. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Na ndugu mpenzi mtazamaji, juma lililopita tulianzia somo hili na juma hili tunaenda kumaliza somo hili, na fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Mathayo 15 fungu la 28, nalo limeandikwa: ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile ile. Yesu alipokuwepo hapa duniani katika miji ambayo alikuwa akipita ili kuwafundisha, aliwafundisha na alikutana na watu wenye mizigo mizito, na jambo zuri Yesu Kristo alilolifanya, aliwaonea huruma, na hakuishia tu kuwaonea huruma, akawasaidia. Katika maisha yetu na katika miaka yetu hii tunaishi na watu ambao hata hawajui ni Yesu yupi, ni nani ambaye aliwakomboa, na hawajui zaidi ni nani ambaye ndiye anayewasaidia na kuwaombea maombi yao kwa Mungu. Lakini si hivyo tu, hawajui kabisa ni nani ambaye alimwaga damu yake ili kwamba wao waweze kupata uzima na waweze wakapata uzima huo bure. Huyu Yesu ambaye hawamjui, basi ni sisi ambao hatuna budi kuwapelekea habari njema juu ya huyu Yesu, wapate kumtambua na wapate kujiandaa juu ya ujio wake wa mara ya pili. Watu wengi wanaenda kwa waganga, watu wengi wamekata tamaa, lakini hawajui kabisa kwamba kuna Yesu ambaye ndiye pumziko halisi kwa ajili yao, na wakimtumaini huyo, hata maisha yao yatakuwa na mzigo mwepesi, kwani mzigo mzito walio nao Yesu Kristo ataubeba. Katika juma hili tutaangalia katika mada kuu ambazo zina vichwa kama ifuatavyo. Mada ya kwanza ambayo tutaangalia, ambayo nimeiweka, inaitwa kuzikabili changamoto. Na mada ya pili ni kumtafuta aliyepotea. Mada ya tatu ni kazi inayotuhusu na kuokoa aliyepotea au waliopotea. Na mada ya mwisho kabisa ni kuwa nuru. Tukianza na mada ya kwanza ya kuzikabili changamoto, nahitaji tusome katika kitabu cha Waamuzi 3 fungu la kwanza. Waamuzi 3 fungu la kwanza. Neno la Mungu limeandikwa: aliwaacha wakuu watano wa 3 fungu la kwanza imeandikwa, basi haya ndiyo mataifa ambao Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani. Tunaishi dunia yenye changamoto nyingi sana. Tunaishi katika dunia ambayo ina vikwazo vingi. Ni rahisi watu kukatishwa tamaa. Lakini jambo zuri ambalo naliona kutoka katika hili fungu ni kwamba kama ilivyokuwa kwa wana wa Israel, Mungu hakuwaondolea majeshi yote au vita vyote ambavyo vilikuwa vikiwakabili. Aliwaachia majeshi kadhaa, nchi kadhaa, vita kadhaa ambavyo vitawajaribu wana wa Israel. Na sio kuwajaribu kwa ajili ya mabaya, la hasha, kuwajaribu ili waweze kuwa imara. Hata leo hii vita tulio nayo, majaribu na mateso, maumivu ambayo tunakutana nayo, yote hayo ni kwa sababu Mungu ameyaruhusu yaje kwetu. Na jambo zuri ni kwamba vita yetu kubwa ambayo tunapambana sio vita ya mwili na nyama na namna hiyo, bali ni vita yetu ya kiroho. Tunapambana dhidi ya uovu na hatuna budi kukata tamaa. Pale majaribu yanapokuja, shetani anatamani kukuona unakata tamaa na kuacha njia yako ile ambayo ulikuwa nayo ya kumwelekea Yesu Kristo na kupotea vichakani. La hasha, Yesu Kristo anatuhitaji katika hiyo vita ambayo tulionayo tuweze kushinda. Lakini sio kushinda sisi peke yetu, lazima tuende tuwaeleze ukweli huu wenzetu, wale ambao hawajui juu ya ukweli huu, nao pia waweze kupata nguvu za kushinda katika vita hii. Tumwombe Mungu changamoto zisije zikatuchukua. Tunapokutana na changamoto ziwe sehemu ya kutubadilisha, bali sio sehemu ya kutuondoa katika njia sahihi na kutupoteza katika vichaka, majani na misitu ya dhambi. Mada ya pili, kama nilivyokwisha kukwambia, inasema kumtafuta aliyepotea. Hapa natamani tusome katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 9 fungu la 36. Mathayo 6 fungu la 36. Neno la Mungu limeandikwa, na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Kuna mfano katika Biblia unaoeleza juu ya mchungaji aliyekuwa na kondoo 100. Ghafla kondoo mmoja akapotea, akawaacha wengine 100 wote, akaenda kumtafuta yule kondoo mmoja. Yesu Kristo anahitaji kutafuta roho ya mtu binafsi, lakini si roho ya mtu binafsi tu, bali na roho ya kundi kubwa. Jambo kubwa analohitaji tulifanye ni kwamba pale anapotuongoa, pale anapotubadilisha maisha yetu, anahitaji sisi tuondoke, tuwe wajumbe wake, tuwe vifaa vyake kwa ajili ya kwenda na kupeleka huo ujumbe kwa watu wengine, kwa makundi mengine, nao waweze kumfahamu huyu Yesu Kristo ambaye anahitaji tumfahamu. Sisi ni kama vyombo vya Mungu. Sisi ni kama watumishi wa Mungu. Sisi ni wafanyakazi wa Mungu. Yatupasa tutende kazi yake kwa ufanisi mkubwa kwa muda huu aliyotupatia. Sehemu ya utume wetu ni kuyafikia makundi ya watu mmoja mmoja na makundi ya watu kiujumla. Watu wako nje huko wanahitaji kufahamu ukweli, wanahitaji kumfahamu Yesu Kristo. Na ni mimi na wewe ndio ambao tumepewa wakati huu na nafasi hii ya kuweza kuitumia kwenda kuwajulisha hao. Tutumie vizuri, tutumie nafasi hii vizuri, kwani hii ni nafasi ya bahati. Mada nyingine inasema kazi inayotuhusu na kuokoa aliyepotea. Nahitaji tusome katika kitabu cha Mathayo 15 fungu la 22. Mathayo 15 fungu la 22. Neno la Bwana limeandikwa, na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Ukiendelea fungu la 23 anasema, wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu anawajibu wanafunzi wake majibu yaliyojaa uzito. Kimsingi hiki ni kisa ambacho kinaeleza huyu mama ambaye alikuwa ni Mkananayo. Na ukirudi katika historia, Wakananayo walikuwa ni taifa asi ambalo kule Kanaani liliasi na hivyo kufukuzwa katika Katika taifa la Mungu. Hivyo hata hapa tunaona huyu mama Mkananayo anakuja na kuomba msaada, lakini wanafunzi wa Yesu wanamwambia huyu mfukuze kwa sababu anatupigia kelele. Lakini Yesu anajibu jibu la tumaini kwamba sikuja kwa ajili ya wale ambao wamehesabiwa haki tayari, wale watakatifu, la hasha, bali nilikuja kutafuta kondoo aliyepotea. Ndugu yangu unayenisikiliza sasa, unaweza ukawa una watenga watu wengine ukiwaona hawana maana, hawana nafasi yoyote ya kukusaidia katika safari yako ya Kikristo. Hawana nafasi yoyote ya kuja kwako kwa sababu wanachokiamini unadhani kwamba ni uovu, hakina maana na mambo kama hayo. Lakini nikueleze kwamba kuna neno la Mungu linasisitiza kwamba hao hao watu ambao wanaonekana ni wapagani wasiomfahamu Mungu, Mungu anawaita. Na sio kuwaita tu, anasema kuna kondoo wengine ambao si wa zizi hili, wataisikia sauti ya mchungaji nao watakuja. Hivyo usidharau mtu, usidharau kile ambacho wanakihitaji. Nenda ongea nao, waeleze juu ya ukweli, naye Mungu atakubariki. Yesu alitenda hili na akawapatia fundisho kubwa wale wanafunzi wa Yesu waliokuwa wamejazwa na ubaguzi uliokuwa ukidumu katika Israel, katika Uyahudi kipindi kile. Mada yangu ya mwisho inasema kuwa nuru, kuwa nuru. Kuna makundi mawili ambayo tunayaona katika hasa unaposoma katika hivi vitabu vya Injili. Kuna watu waliokuwa na imani kubwa sana, lakini kuna watu waliokuwa na imani ndogo sana. Makundi mengi ambayo yalionekana ni makundi ya haki, makundi ambayo ni sahihi, makundi ambayo ni wale walio katika zizi, labda tunaweza tukasema hivyo. Hao ndio wale waliokuwa na imani ndogo kabisa, waliokuwa hawaamini. Tunawaona wakina Tomaso, wanafunzi wa Yesu. Tunaona wasikilizaji ambao Yesu kila siku alikuwa akiwahubiria, lakini tunaona hata ndugu zake ndio hao waliokuwa na imani hafifu. Sio hao tu, tunaona wale watu wa mji aliokuwa akiishi, tunaona wanahitaji kumtupa Yesu. Siku ile katika sinagogi akapita akasema, haya maandiko yaliyotabiriwa katika kitabu cha Isaya yametimia leo. Wanahitaji kumpiga mawe kwa sababu anasema huyu Yesu tunamfahamu tangu akiwa mdogo ananyonya, tunamfahamu huyu si mtoto wa mzee Yusufu, kwa nini leo atufanyie hivi? Lakini tunaona kundi lingine ambalo la watu waliokuwa na imani kubwa sana. Tunaona waombaji waliokuwa na ukoma, wakina tunaona yule askari mpagani. Hao wote ni baadhi ya watu ambao walidhihirisha imani yao kubwa. Kuna mama yule aliyeshika pindo la Yesu hadi Yesu akasema, mama, imani yako imekuponya. Na huyu askari mpagani, Yesu mwenyewe alikiri kusema, sijaona imani kama hii katika Israel. Kimsingi tumewekwa ili kuwa nuru kwa ajili ya watu wengine, lakini hatuwezi kuwa nuru kama tuna kutokuamini. Tuna imani ndogo, yatupasa tuikuze imani yetu. Na tutawezaje kuikuza? Kwa kumwomba Mungu, kwa kumwomba Roho Mtakatifu atuwezeshe, atuongeze imani, atupe imani ambayo itaondoa ikibidi hata mlima. Juma hili tunajifunza kutenda kazi ya Yesu Kristo kwa nguvu zetu zote, kuwafikia watu ambao bado hawajafikiwa, kuwafikia watu ambao wanaonekana kama hawana maana kwetu, hawastahili. Hivyo ndio maana hata sasa hawajafikiwa. Watu ambao kwa kipindi kile cha Uyahudi walikuwa wanadharauliwa, waliokuwa na ukoma walikuwa wanafukuzwa kabisa, wale waliokuwa wagonjwa walikuwa wanatengwa, waliokuwa wapagani walikuwa wanatengwa kwa sababu wanaonekana hawana Mungu katika maisha yao. Hao ndio Yesu Kristo hata leo hii anatusii twende kuwafikia, na kwa kufanya hivyo tutatengeneza ufalme kwa ajili yao. Mungu akubariki unapojiandaa kujihusisha na kufanya kazi hii ya Mungu, kuwafikia watu wote Katika ulimwengu huu, hasa katika hii karne ya 21. Mungu akubariki sana mpaka juma lijalo. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa somo hili. Tunashukuru sana kwa sababu unatufundisha yatupasa tuwafikie wale watu ambao walikuwa hawajafikiwa. Tuwezeshe tufanye kazi yako kwa nguvu zetu zote. Tuwezeshe tukutumikie wewe. Pale ambapo tunashindwa, tubadilishe. Tusaidie tutende mapenzi yako katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, ni kusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.